Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo hii leo. Mungu ni mwaminifu, amekuwa mwaminifu na atazidi kuwa mwaminifu na anastahili sifa zote. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo, unajua nimekuwa tukipata funzo kutoka katika chapter hii kwa muda, na mara kadha wa kadha nimejipanga kwenda kwingine, lakini basi napata tu narudi pale pale, lakini basi na funzo tofauti. Kwa hivyo basi fungua pamoja nami pia katika kitabu cha Ayubu sura yake 42. Sijui ni kwa nini basi Mungu amekusudia tukwame pale. Najua kuna kusudia nalo kwa ajili ya mtu fulani, tujifunze jambo fulani. Naam, Job chapter 42. Leo niruhusu tusome mstari mmoja, verse 10. Job chapter 42 verse 10 only. Biblia inasema hivi, tusome kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Naam. Of course nakumbuka hadithi hiyo tumeisoma kwa muda kuhusiana na Ayubu, vile ambavyo basi alifika mahali ikaonekana kwamba maisha akapoteza vyote, akafika mahali mpaka mkewe anamwambia mkufuru Mungu ufe. Lakini siku moja haya yakatendeka baada ya muda mrefu tu. Biblia inasema katika mstari wa 10 kwamba kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafikize na marafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kwa Kiingereza inasema kwamba and the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave Job twice as much as he had before. Naam, naposoma pale Biblia inatumia pale kwamba and the Lord, and the Lord, na Mungu, kisha Bwana. Ukisoma kwa Kiingereza King James pale inaweka vizuri kwamba inatumia article the, and the Lord. Kwa wale ambao wanaelewa Kiingereza vizuri, inamaanisha, unajua wakati ambapo naongea kuhusu Mungu, pale ambapo basi alimsaidia Ayubu, ni wakati Ayubu watu wote ambao walikuwa wanawaita marafiki walikuwa wamemfail, mpaka hata yule ambaye ni mke wake akawa amemfail, yani amefika mahali amechoka. Ukisikia alikuwa anakaa kwa majivu, ni kumaanisha kwamba hata mke wake aliona wewe hufai hata kaa kwa main house. Na imagine hivyo, ukae hufai kaa kwa main house, enda huko chukua maize cob jigware nayo, Chukua enda jikunie huko jipange. Kwa hivyo kwa vidonda yeye alikuwa anang'ang'ana huko peke yake mpaka mke wake ame give up. Na naamini mtu kama huyo labda hakuwa anaoga oftenly, kwa hivyo pia alikuwa ananuka, alikuwa si mtu wa kutaka karibia sana, na assume kwa sababu kama mke wake amemtenga kule, kwa hivyo yeye ndiye angemsaidia labda kumuosha na kadhalika, lakini amemwacha jamaa anakaa kwa majivu huko, kaa jikoni huko. Ni kumaanisha kwamba alikuwa ni mtu ambaye sasa hapendezi. Kwa hivyo basi ilikuwa kabisa hope zote zimeisha, watu wote wa kumsaidia wote wamemtenga, kwa hivyo amebaki ni yeye na Mungu wake. Na kilichofanyika ni kwamba baada ya kubaki hivyo, Biblia inasema and the Lord, article the and the Lord, kisha Bwana. Kumaanisha katika maisha haya, mpendwa msikilizaji, watu wote wanaweza akatufail, watu wote wanaweza akafanya kile ambacho wanataka kufanya, lakini kunaye mmoja who will never fail us, ambaye ni Mungu. Na kile ambacho nataka upate kutafakari zaidi pale ni kwamba ni kwa sababu katika maisha haya suluhisho la pekee lina Mungu. Kuna watu ambao wanamtumainia, unasikia mimi niko na anko yangu anakuanga kwa serikali. Yaani ukisikia anasema hivyo, anasema kwamba hata nikimaliza shule juu nasoma, najua yule anko yangu atanitetea, atanitafutia ka chance kwa serikali pahali. Kuna mmoja nilipatana naye mahali, alikuwa kwa attachment mahali, napatana naye tukiongea, nikamwambia ukiwa pale kwenye attachment uko pale, please tia bidii. Tia bidii kwa sababu hata mimi nilikuwa pahali ambapo nafanya kazi, nilikuwa attachment kwanza na ndio nikapata kazi pale pale. Kwa hivyo nilianza kwa kuwa attached. Kwa hivyo namtia moyo nikimwambia nawe pia fanya kazi kwa bidii, you never know kile Mungu amekupangia. Akaniambia, Victor, usijali, mimi babangu ni so influential, ako kwa kampuni fulani, na hiyo kampuni ni kampuni mojawapo kubwa humu nchini, sitaitaja, ako kwa kampuni fulani. Kwa hivyo niko tu hapa pahali niko kwa sababu ya hii na hii, bado yafaa niende ni graduate shuleni na kadhalika, na nikisha graduate najua kazi iko pahali iko ready. Kwa hivyo yeye kwa akili yake alijua babake ako so influential na atapata kazi whether or not. Kwa hivyo pahali ambapo ako na attachment tu ako na anataka tu makaratasi, ni kwa sababu ni requirement ya chuo kikuu.
Nikaangalia nikasema okay. You see, kuna watu ambao wanafika mahali wanamtumainia mtu, wanatumainia baba yao, wanatumainia mama yao, wanatumainia uncle, wanatumainia, lakini wacha nikwambie hao wote wanaweza kukufail. Kunaye mmoja ambaye alikuwa anajua kwa kampuni fulani ako na godfather, niruhusu nitumie hilo in quotes, yani mtu ambaye anajua anamtegemea, anajua huyu ni kama kamungu kangu katika hii kampuni, na akawa anapeleka wengine mbio sana na waharas. La ajabu ni kwamba siku moja tu huyo godfather in quotes, ama yule ambaye yeye anamtegemea sana na anajua hakuna, na kabisa kwa hiyo kampuni hakuna mtu angeweza kumgusa. Kisa na maana ni kwa sababu yule mkubwa wako related. Kwa hivyo ukimgusa kuna uwezekano ukaenda nyumbani. Kwa hiyo basi akawa wako pale siku moja, na siombi ifanyike hivyo, God forbid, but it happened. Yule ambaye ni godfather wake, yule ambaye ni anamtegemea na anatishia wengine sana kwa sababu yake, akaaga dunia. Alipoaga dunia, na kwambia alibaki watu wote wale ambao hata walikuwa wanajifanya marafiki zake, alijua kumbe si rafiki zake, walikuwa marafiki tu kwa sababu ya yule ambaye ni kiongozi. Na alipoaga dunia, jamaa alibaki hohehahe, alibaki pasipo tumaini lolote. Mwenyewe ilifika mahali kikaumana, akawa hana mbele wala nyuma katika kampuni hiyo. Aliresign mwenyewe. He was forced to resign. Na hakuambiwa na mtu, ni kwa sababu ya vile hali ilivyokuwa. Unajua, tafadhali tuache tumwangalie Mungu, acha kuangalia wanadamu. Usitese wengine kwa sababu ya position yako. Usitese mtu, usimuone kwa sababu ya hali ambayo upo, maana siku moja yaja. Kwa hivyo huyu naye kilimfanyikia. Lakini anyway, wacha tusiende kule, maana kuna watu wanategemea wanadamu. Lakini wacha nikwambie, aliyokutegemea peke yake ni Mungu, maana suluhisho lina Mungu. Kuna watu unasikia mtu anafika mahali anasema, nilienda kwa mganga, mganga akanisaidia, sasa niko na mtoto, aliniganga. Na mtu mmoja alisema hivi, every witch doctor, because they call them witch doctors, maana wana assume ni madaktari, every witch doctor is also a witch. Victor, unasema nini? Yule ambaye anakuja kugangua watu na kujifanya ni mganga na anawaponya, pia naye ni mchawi. Ina depend tu umeenda kwake kufanya nini. Ukienda kwake unataka, uko na shida unataka kusuluhishie, kuna uwezekano akakugangua gangua akakusaidia. Na vile vile pia ukienda kwake unataka afanyie mtu fulani mauchawi, pia atakufanyia kwa sababu ako kazi. Na you never know, maybe kitu unaenda kwake akugangua akusaidie, ni mtu mwingine alikuja ili kukuroga wewe. Alafu alipofanya, na vile vile pia unakuja anajifanya anakutengeneza, kumbe ni vitu yeye alifanya. Na yule mtu atarudi tena aseme oh, hivi na hivi, pia ampatie pesa, pia akurudishie. Kwa hivyo inakuwa ni mchezo wa paka na panya. Naam. Kwa hivyo siwache nisiendelee kwa ajili ya muda, lakini nikujuze kwamba mpendwa msikilizaji, aliwa kutegemewa peke yake katika maisha haya ni Mungu. Wacha kutegemea wanadamu, maana ni Mungu pekee aliyemsaidia Ayubu. Wacha kufikia hawa waganga, hata nao wanamhitaji Mungu, kwa sababu Mungu akizima tu taa yao kidogo, akiguza switch kidogo, wanaenda, wanaaga dunia. Kwa hiyo basi nao pia wanamhitaji Mungu. Sasa ukienda kutegemea mtu ambaye mwenyewe hata mwenyewe hajiwezi, ni angalia. Kwa hivyo ni vyema tumtazamie Mungu. Promotion inatoka kwa Mungu. Utajiri hautoki popote pale, bali unatoka kwake Mungu. Afya njema inatoka kwake Mungu. Chochote unachokihitaji kinatoka kwake Mungu. Unahitaji kazi inatoka kwa Mungu. Unahitaji mume, mke anatoka kwa Mungu. Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Mungu bana. Kwa hivyo basi wacha kutazama watu. Unasema nataka connection, nataka mtu ambaye ni influential, nataka mtu ambaye atani wacha tumtazamie Mungu. And the Lord, Mungu alibadilisha. Unajua Mungu akitenda, wakati mwingine unaweza ukashangaa. Mwanadamu anaweza kukusaidia pole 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 na afike mahali achoke. Kuna mmoja alifika mahali akaambia mchungaji fulani, mchungaji umeniombea nimepona, umeniombea Mungu amenitendea hivi, nitakuwa nasimama na wewe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, popote ambapo unaenda ministry, maana niko na gari umeniombea na niko na gari, nitakuwa nakupeleka popote pale unataka kwenda ministry. Alifanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu akachoka. Akaanza kuhepa, anazima simu hivyo hivyo. Na yeye mwenyewe ndiye aliahidi, nani alimlazimisha? Kwa hivyo wanadamu wataahidi, watakufail. Anasema, ai, wewe nitakununulia suti, wewe nitakununulia ya harusi, nitakununulia, wewe nitakufanyia hiki na kile. He, inafika wana fail. Lakini Mungu pekee ndiye ana msimamo wa kipekee, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo popote pale ulipo, ningependa kujuza hivi, katika yote usikate tamaa, wacha tumtegemee Kristo ambaye ni mweza wa yote, maana msaada wetu wa pekee hautoki kwa wanadamu. Watakuahidi leo, kesho wakufail, ila msaada wa pekee, ila uweza wa pekee watoka kwa Mungu. Kwa hivyo basi usitegemea wengine, bali wacha tutazame Mungu. Sijui ni kipi ambacho wahitaji, ni uponyaji, ni mtoto, ni afya, ni fedha, ni chochote kile, Mungu ndiye anayepeana. Wacha kutazama kushoto kulia, mtazama mbingu juu mbinguni. Mungu ndiye ana afya yako, ndiye ana suluhisho lako. Usikate tamaa. Mungu akutende popote pale ulipo. Tunapomtazamia tukijua kwamba suluhisho letu lina Mungu na ni Mungu peke yake aliye na suluhisho letu. Kwa hivyo usiangalie kwingine, si madawa ambayo unameza tu, si madaktari professionals, sio wale waganga na kadhalika, bali ni Mungu. Maana hata manabii wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Ni Mungu. Hamna yeyote ambaye anaweza peke yake, bali ni Mungu anayetuwezesha. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Wacha tumtazamie Mungu, atatenda wema kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akutende wema. Nasemi kwamba usifanye juhudi zako, fanya kazi, kama ni kwenda hospitalini enda, lakini ujue kwamba hata ukienda hospitalini na kufanya lolote lile, msaada wa pekee, promotion ya pekee toka kwa Mungu. Wanadamu wanaweza kafanya mambo yakaenda polepole, lakini kumbuka Mungu at a twinkling of an eye. Mwangalia Ayubu, maisha ilibadilika mara moja. Mungu anaweza kabadilisha apendavyo. Kwa hivyo acha tumtegemee, atatenda wema. Shalom and God bless you. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.